Alhamdulillahi alladhi amara bitadhkiri wa akhbara anna dhikra tanfa'u almu'minina wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'dahu. Ahibati fillah, nimependa tuambizane tofauti ya Ashura kwa watu wa sunna na mashia. Kwa watu wa sunna ni sunna kufunga siku ya Ashura kufata agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoelezwa na Mayahudi wa Madina kuwa ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alimwokoa ndani yake Nabii Musa. Nabii Musa alifunga kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mtume akaamrisha Waislamu wawe ni wenye kufunga, naye akafunga. Naam, hii ndo Ashura. Akatueleza yeyote ambaye kwamba atafunga siku ya Ashura atakuwa ni mwenye kufutiwa na kusamehewa madhambi ya mwaka mzima. Ama kwa mashia ni tofauti siku ya Ashura. Naam, ni kweli siku ya Ashura ni siku ambayo kwamba ilipatikana tukio la kuuliwa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Hussein ibn Ali. Ilikuwa ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram katika ardhi ya Karbala, Kufa, katika nchi ya Iraq. Aliuliwa mjukuu wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Sayyidina Ali, mtoto wa Fatima. Alikufa shahidi. Suali tuulizana, kwa nini mashia kwa hii siku ya Ashura wanaomboleza maombolezo sampuli hiyo kwa mjukuu wa mtume? Kwa nini? Kuna siri gani? Leo napenda kuelezeni siri iliyoko kwa mashia kuomboleza namna wanavyoomboleza mauaji ya Hussein. Sababu ni mbili. Sababu ya kwanza, wao ndio sababu ya kuuliwa Hussein. Hussein alikuwa katika mji wa Madina ameketi kwa amani. Mashia wakamwandikia barua chungu nzima, barua zaja kutoka Karbala wakimtaka awe ni mwenye kuja, watamhami, watamnusuru, watampa bai'a. Barua zilifika alfu na maalfu. Alikuwa mzito kwa sababu anawajua watu wa Kufa, anawajua watu wa Karbala. Alipokatikiwa kwenda Karbala, kabla hajatoka, baadhi ya masahaba walimkabili Hussein wakimkanya asiwe ni mwenye kuelekea sehemu ya Iraq, si watu wazuri. Miongoni mwa waliomkabili ni Abdullah ibn Abbas, miongoni mwa wale waliomkabili ni Abdullah ibn Umar, lakini alikuwa ashakatikiwa kwenda Karbala. Na naam, alipofika sehemu hiyo hakupata yeyote wa kumhami, hawakuwa wa kweli, hakupata yeyote ambaye kwamba walisema watasimama na yeye, ikapelekea akauliwa madhluman sabiran mu'tasiban. Aliuliwa kidhulma, aliuliwa na huku ni mwenye subra, na huku anatarajia jaza yake kwa Allah. Kuuliwa siku hiyo. Baada ya hapo, katika tukio hilo ikatokea mambo ambayo kwamba tunashuhudia mashia leo wanayafanya, wanajipiga piga, wanajikatakata, wanaomboleza, wanajipiga vifua wakisema ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein, kwa sababu wanajua wao ndio sababu ya damu ya mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwagika. Hawana amani, hawana salama kila inapoingia siku ya Ashura. Hiyo ni sababu ya kwanza, na ndio maana tuulizana kwa nini wanahuzunika kiasi hicho kwa Hussein peke yake. Na katika tarehe ya Kiislamu, historia ya Kiislamu, kuna wengi ambao kwamba waliuliwa. Hamza ami yake Mtume aliuliwa katika vita vya Uhud, tumbo lake lilipasuliwa, ikatolewa ini lake. Mbona hatuoni mashia wakiomboleza wakihuzunika mauaji ya Hamza? Saidna Ali aliuliwa na huku anaswali. Mbona ambaye kwamba Saidna Ali ni babake Hussein, mbona hatuoni mashia wakiweka siku maalum ya kuomboleza na kuhuzunika kuuliwa kwa Saidna Ali? Hassan ndugu yake mkubwa Hussein, naye aliwekewa sumu kwenye chakula akala akafa shahidi.
Mbona hatuoni Mashia kutenga siku maalum ya kuomboleza na kusikitika mauaji ya Hasan? Bali kuna mauti makubwa, kifo kikubwa duniani zaidi ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya masahaba walishindwa kuzungumza, baadhi walishindwa kusimama, baadhi akili zao zilichukua muda kukubali Mtume ameondoka duniani. Mbona hatuoni Mashia kuweka siku maalum ya kuomboleza kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini Hussein? Sababu ya kwanza ni hiyo, wao ndio sababu ya damu ya mjukuu wa Mtume kumwagika. Sababu ya pili, Hussein alioa Iran. Hussein alioa Iran, mke wake ni mke wa Kifursi. Kwa hivyo wanahisi pana ujomba katika kizazi cha Hussein. Ndiye maana katika dini ya Mashia kuna Husainiyati nyingi, kuna Hussein Hussein nyingi, hata wakijipiga ya Hussein ya Hussein ya Hussein. Na hata maimamu wao 12, wa kwanza Saidina Ali, kwa watoto wa Saidina Ali Hasan na Hussein. Baada ya Hasan kuwa imam, Hussein, basi uimamu ukaendelea kwa kizazi cha Hussein, wala hakikurudi tena kwa kizazi cha Hasan mpaka yule anayesubiriwa Mahdi al-Muntadhir. Kwa nini? Kwa sababu wanahisi Hussein alibisha mlango wao Iran. Hii ndiyo siri ya Mashia kufanya vituko siku ya Ashura. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.